Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa pamoja na wasaidizi wake Injinia Atashasta Nditiye na Mheshimiwa Kwandikwa kwa kazi nzuri wanayoifanya. Tuombe Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, na jukumu letu sisi ni kuwatia nguvu na kuishauri serikali katika yale ambayo wanayatekeleza. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze na swala la bandari la gati katika eneo la Mkinga ambapo tumepata mwekezaji wa kiwanda kikubwa sana cha saruji. Niombe sana wizara hii ihakikishe kwamba jambo hili linakwenda kutokea. Tunazungumza mara kwa mara humu ndani ya bunge kwamba tunahitaji kuwa na miradi ya PPP. Hii japo sio PPP lakini ni private sector moja kwa moja ameamua kuwekeza kujenga gati katika eneo hili la Mkinga ili aweze kurahisisha shughuli zake katika kiwanda cha saruji ambacho kitakuwa kikubwa zaidi kuliko viwanda vyote vilivyoko nchini na kitakuwa kinazalisha sana. Kwa hiyo niombe sana wizara hii iharakishe kutoa vibali vyote vinavyohusika ili jambo hili litokee. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, wote tunatambua uwepo wa bandari wa reli ya Tanga Arusha kwenda mpaka Musoma. Reli hii ilikuwa inazungumzwa mara kwa mara, lakini sasa tunaomba pamoja na jitihada ambazo zimeanza kufufua reli ya zamani, na nimpongeze sana mhandisi mkurugenzi wa shirika la reli Masanja Kadogosa kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya, lakini tunaomba sasa kwenye huu mpango wa standard gauge uchukue hatua za haraka na sisi tuweze kuwa na reli hiyo ya kiwango cha kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, wewe ni miongoni mwa mashahidi ambao wamepita barabara ya kutoka Mlalo kwenda Lushoto kilomita 45. Barabara hii tumekuwa tukiombea fedha mara kwa mara katika mfuko wa barabara wa mkoa, lakini mara nyingi tunakamishwa na wenzetu wa wakala wa barabara taifa TANROADS. Injinia Mfugale, nafahamu kwamba upo katika majengo haya na unasikia. Barabara hii ya Lushoto Mlalo ni muhimu sana kwa shughuli za kiuchumi. Shughuli kubwa ya uchumi ya wananchi wa Lushoto ni kilimo cha mboga mboga na matunda. Kwa hiyo utagundua kwamba bidhaa hizi zinatakiwa zifike sokoni kwa wakati. Sasa kama hatuna barabara madhubuti, maana yake ni kwamba wananchi wanapata hasara, kwa sababu kwa kuwepo barabara ambazo sio rafiki, mazao yanaharibika yakiwa njiani. Kwa hiyo niombe sana, tumeshaomba mara mbili kufanyiwa upembuzi yakinifu pamoja na detailed designing ya barabara hii, na kila mara tukiomba wenyewe wanatoa hawarejeshi mrejesho. Kwa hiyo niombe sana safari hii barabara hii iingizwe katika mpango. Najua mwaka huu tumeshachelewa, lakini katika mwaka wa fedha unaokuja tafadhali sana kilomita hizi 45 tupate barabara ya kiwango cha lami. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie swala la mawasiliano ya simu. Katika halmashauri ya Lushoto maeneo mengi tunashukuru kwamba simu zinapatikana. Changamoto ipo kwa sababu jiografia yetu ni milima, baadhi ya maeneo ya mabondeni hakuna mawasiliano mazuri. Kwa hiyo niwaombe tu wizara pamoja na wadau wote wanaohusika katika eneo hili waweze kuona kwamba namna gani tutaboresha mawasiliano ili wale ambao wako katika maeneo ambayo yamefunikwa na vilima waweze kupata mawasiliano ambayo yataweza kufanya shughuli zao kwa ufanisi zaidi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Tanga Pangani mpaka Bagamoyo ni barabara ya siku nyingi sana na ni barabara ya kimkakati kwa maana iko katika ramani ile ya Afrika Mashariki. Tumeanzia kutoka Horohoro kuja mpaka Tanga, sasa tunataka kilomita 45 zile za Tanga Pangani, lakini pamoja na kuunganisha na kipande cha Mwera, Sakula, Madanga, Sadani mpaka Bagamoyo ili tuweze kusaidia pia kuimarisha shughuli za kiuchumi pamoja na kutangaza mbuga zetu za Sadani kwa upande wa Bagamoyo na Tanga, lakini pia mbuga ya Mkomazi ambayo ipo katika mikoa ya Kilimanjaro na Tanga. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie swala la ATCL, haswa swala la ndege, kwamba watu wengi wanazungumzia ndege kama biashara ya chai, kwamba asubuhi anapika maandazi na chai ndo na maji na chai jioni atapata faida. Hili ni swala ambalo lina multiplier effect. Zipo mambo mbalimbali ambayo uwepo wa ATCL umesababisha hata bei ya ndege kushuka.
Tulikuwa tunaona hapa Fast Jet na ndege nyingine binafsi zilikuwa zinatoza gharama kubwa sana kutoka eneo moja kwenda nyingine, lakini uwepo wa ATCL na Bombardier hizi umesaidia hata kuregulate bei kiasi kwamba sasa hivi wananchi wanatoka maeneo mbalimbali kwa gharama nafuu sana. Lakini pia inasaidia kuondoa, kuna rasilimali moja ambayo Watanzania wanaisahau, rasilimali muda. Sisi shughuli zetu zinapoteza muda mwingi sana kwa sababu ya kutumia muda mrefu kusafiri, lakini uwepo wa usafiri wa anga unarahisisha mambo mengi. Sasa hivi ndugu zangu Wangoni hawa walizoea kushinda barabarani kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Peramiho, lakini sasa hivi kwa uwepo wa Bombardier ni saa moja anaruka kutoka Dar es Salaam kwenda Songea. Kwa hiyo ninaomba sana tuimarishe shirika letu la ndege. Asante sana, naunga mkono hoja.
Asante sana.